Kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Simba Sports Club.
Yeah.
Kwa hakika kuna jambo alikwenda sawa kwa upande wako na ndicho tunachosubiri kusikia kutoka kwako muda huu.
Yeah. Kwanza shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu, manake vijana wametoka salama uwanjani. Maybe ni injury moja naweza sema tuna doubt nao, manake mfuko mpata jeraha kidogo, but naona sio jeraha baya zaidi. Wala kile nitasema ni nitapongeza pia vijana, maana kazi imekuwa nzito na ile tu tumepatikana kama timu zingine vilivyopatikana, though vijana wamenionyesha kuna kitu mwanzo second half, maanake ilikuwa na game plan yetu ilikuwa kwanza tuje tujaribu tuwazibe wasipate kipindi cha kwanza goli, but wamefanikiwa nasema tumewazawadia magoli yote mawili, maanake imekuwa magoli ambapo vijana wangu kidogo wamezembea. Magoli yote mawili naweza sema tawalaumu vijana kidogo, but ni mchezo. Naam.
Asante mwalimu, nakaribisha maswali matatu.
Asante kocha, ningependa kufahamu kwamba kipindi cha pili ulionekana kufanya vizuri. Kagera Sugar walikuwa wanacheza mchezo mzuri, hata kwa mashabiki nadhani wamefurahia Kagera Sugar walikuwa wakicheza kipindi cha pili, lakini nini ilikuwa shida ya nyie kupata matokeo? Kwa sababu mlikuwa mnafika lakini matokeo hampati.
Wala unacheza na timu kama naweza sema Simba is a very experienced side. Maana ukiangalia most of the time ukiangalia nikiwasukuma vijana wangu wasiupeleke, maanake Simba walirudi wakarudi wote nyuma, wakaziba mianya yote, kupenetrate ilikuwa ni ngumu. So the best way ilikuwa ni sisi. Ukiangalia magoli yote mawili yametoka kwa miguu yetu tukiwapatia. So nilijua second half kuwa watakuja takaa nyuma na ndio kazidi kujaribu kuwahimiza vijana wangu wasipeleke mipira, wajaribu mwanzo wawalete hapa nyuma ili watoke kwa zile mianya ndio tupate penetration, but wamekuwa wajanja, Simba wamekataa kutoka kule nyuma. So nasema kuwa magoli ya mapema yale yamewapatia ushindi.
Swali la pili. Swali la pili.
Kocha, tatizo ni nini kwa Baraka Yusuf na Mwijage Amina Kinyonga wanakuwa hawapati nafasi kwenye kikosi chako na kuna tatizo?
Si ukweli, manake Mbaraka mechi iliyokwisha Mbaraka amecheza mechi karibu mbili, tumecheza Mtibwa, tumecheza Coastal, Mwijage amecheza na amefunga magoli yote mawili. So wachezaji wangu nafikiri namba wengi wana majeruhi, majeruhi wako wengi, so unapata lazima niwapatie ile rest wengine, maana ukiangalia ndani ya siku 7 tuna mechi karibu mbili tatu, so we need to always kuwapumzisha wengine, tuwape wengine chance pia. So nafikiri nimetumia hicho kujaribu kuwapumzisha wengine, but ilikuwa ni game plan pia, maanake mimi kama kocha naangalia game kama hii mchezaji anafaa kucheza game nyingine, ziko mechi nyingi watacheza, so sisemi kuwa wamekaa nje kwa muda mwingi, hapana, wamecheza mechi zilizopita hizi.
Swali la tatu, yes.
Coach, dakika 45 za kipindi cha pili unaonekana umeprocess sana mpira, lakini asilimia kubwa ilikuwa kwenye eneo lenu. Simba walivyogoma kuja na wakaamua kubaki kwenye eneo lao. Unadhani tatizo lilikuwa nini nyinyi kukosa plan B?
Yeah, ndio na maanake nimesema na nimejibu nafikiri swali kama hili. Mkiziba hapa, vile mmeziba hivi, siwezi pita hapa. Lazima niwalete mwanzo, niwatoe mmoja mmoja. Pasi zipigwe hapa, yule ajaribu kufuata, ichezwe pale, ajaribu kufuata, ndio mfungue hizo mianya. So nafikiri Simba wamekuwa wajanja, wamekataa kuja. Na ukiangalia tukijaribu tuende pembeni tujaze mipira, aerial balls wakina Onyango very strong on the air. So huwezi penetrate. Njia ni hiyo, tujaribu kutafuta wachezaji kama kina Eric Mwijage are very creativity players. Kama kina Mwijage wanaweza kupita wachezaji wawili na wakapita. Na imekuwa late, but nasema kuwa Simba wamekuwa wajanja, wakakataa kutoka chini. Yeah.
Bonus question. Bonus question.
Mwalimu, kwa zile sub ambazo uliweza kuzifanya zilionyesha kuleta uhai, ni kipi ambacho uliwaambia wachezaji wako wanapoingia?
Kwanza niliwaambia tumeshapoteza mchezo, I mean tushafungwa goli mbili, hakuna haja ku defend sasa. Let's go and attack. Nafikiri imetupa njia. Simba nao wakaona kuwa Wanavyokuja si tunakuja, unaona. So imewabidi Simba wajue kuwa hao watu kuna nia wanatafuta, kuna kitu wanatafuta. Ndio wale vijana walivyoingia, nikaambia hakuna kitu tuna defend huku nao, tuatake kama timu na defend kama timu, na ndio hiyo wamekuja wakaingia second half hiyo, nikaona wamejaribu kuleta kitu kipya katika timu.
Asante mwalimu, una jambo labda la kuambia mashabiki wa Kagera Sugar?
Kile taambia ni wazidi bado kusupport timu yao. Mimi husemaga kila mara mashabiki wangu wa Kagera Sugar wazidi kuja kwa namba kubwa, wasupport timu yao na vijana watawapa matokeo mazuri kwa mechi zinazokuja.
Asante.
Asante.